Mambo vipi? Huu ni wasaa wa habari za michezo kutokea hapa hapa kituo chako cha matangazo ukipendacho cha TimesMajira TV. Kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa waga tunakutana hapa kuyazungumza yale ya kimichezo ambayo yamejiri hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa ambazo tutakuwa nazo siku ya leo ni pamoja na klabu ya soka ya Simba imeendelea na mazoezi katika nchi ya Misri, mji wa Cairo, kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kukamilisha ratiba ya kombe la Afrika ama CAF Champions League, mchezo ambao watacheza na Al Ahly siku ya kesho. Tutakwenda kumsikia Haji Manara pamoja na balozi wa Tanzania nchini Misri wakizungumzia mchezo huo. Kitu gani ambacho amezungumza hapa hapa ndani ya TimesMajira TV utapata kuifahamu kiundani zaidi taarifa hiyo. Lakini pia kikosi cha biashara kimefanya mazoezi ya mwisho mwisho tayari kabisa kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara siku ya kesho, mchezo ambao utapigwa katika kumbukumbu ya huko katika kumbukumbu ya Nyerere huko mkoani Mara, mchezo ambao biashara wataanza bila kocha wao mpya, kocha wao Francis Baraza ambaye ametimkia katika timu ya Kagera Sugar. Tutakwenda kutazama takwimu pamoja na mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo huo, lakini pia uchaguzi wa mchezo wa mashua Tanzania utafanyika Mei 4 mwaka 2021. Hii ni taarifa kutoka Baraza la Michezo Tanzania BMT. Tutakwenda kufahamu zaidi kiundani taarifa hii ya uchaguzi wa mchezo wa mashua Tanzania. Lakini pia katika viwango vya FIFA, Tanzania imeporomoka nafasi mbili kutoka nafasi ya 135 mpaka 137. Pia tutakwenda kutazama taarifa hii kimataifa. Usiku wa Ulaya uliendelea siku ya jana UEFA Champions League, huku Bayern Munich ikiduazwa nyumbani mabao 3-2 dhidi ya timu ya PSG, huku Kylian Mbappe akionyesha uwezo wa hali ya juu. Thomas Tuchel na vijana wake wa Chelsea wapata ushindi mnono kabisa wa mabao 2-0 ugenini dhidi ya FC Porto. Lakini tutatazama tetesi za usajili. Vestergaard, Jesse Lingard, Romelu Lukaku wamehusishwa na kujiunga na timu tofauti tofauti. Baki na mimi kufahamu zaidi kiundani taarifa hizi. Naitwa Yusuf Digosi na anayesimamia matangazo haya ni Idi Lugendo. Moja kwa moja tukianza kutazama taarifa ambazo tunazo siku ya leo, ni klabu ya soka ya Simba imeendelea na mazoezi katika nchi ya Misri, mji wa Cairo, kujiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya timu ya Al Ahly ambayo ilipoteza bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huenda ukawa ni mchezo ambao Al Ahly atalipiza kisasi, lakini ni mchezo ambao hauna impact yoyote kwa Al Ahly, kwa maana ya kwamba utakuwa ni mchezo wa kutafuta heshima tu, kwa sababu hata Al Ahly akishinda haiwezi kubadilisha kwamba yeye atashika nafasi ya kwanza, ataendelea kusalia hapo hapo katika nafasi ya pili. Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, amezungumzia mazoezi hayo pamoja na maandalizi ambayo klabu ya soka ya Simba imeyafanya usiku wa jana, lakini pia leo wataendelea na mazoezi hayo. Haji Sunday Manara.
Ndani ya uwanja unaomilikiwa na shirika la ndege la Misri Egypt Air, mazoezi ya mwanzo kabisa baada ya kuwasili leo majira ya asubuhi hapa jijini Cairo, kuwasubiria Nadi Al Ahly siku ya Ijumaa usiku pale kwenye uwanja wa Al Salam. Mazoezi ndio kama hivyo mnavyoona, wachezaji wana ari kubwa sana na inaonekana kwamba kuna kitu anakihitaji kuelekea mchezo huo wa mwisho wa makundi dhidi ya klabu bingwa ya Afrika Nadi Al Ahly ama National Ahly ya hapa jijini Cairo. Kila kitu iko vizuri mpaka sasa hivi na tunaamini inshallah kesho tutakapokuwa tunafanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Al Salam tutakuwa vile vile tushapata majibu kamili ya ile protocol ya COVID ambayo inatuelekeza tuifanye kabla ya mechi. Hali ni shwari, hali ni nzuri kwenu wana Simba, kwenu wa Tanzania, ni dua na sala ndani ya
Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, akizungumzia mazoezi ambayo timu yake ama timu yao imefanya siku ya jana, lakini pia siku ya leo timu hiyo itaendelea na mazoezi. Na mchana, wakati timu ya Simba ipomaliza kupata chakula cha mchana, balozi wa Tanzania nchini Misri, Jenerali mstaafu, Meja Jenerali mstaafu Anselm Shigongo alizungumza na wachezaji kuwapa maneno ya faraja na ya kuwatia moyo ya ambayo yatawafanya wafanye vizuri. Yani aliwapa hamasa wachezaji wa klabu ya Simba baada ya kupata chakula cha mchana. Alikuwa na CEO wa klabu ya Simba ama mtendaji mkuu Barbara Hassan akitafsiri maneno yale ama lugha ile ya Kiswahili kwenda kwenye lugha ya Kiingereza kwa msaada wa wachezaji ambao hawaifahamu vizuri lugha ya Kiswahili. Twende tukamtazame na kumsikiliza Meja Jenerali mstaafu Anselm Shigongo akizungumza na wachezaji wa Simba baada ya kupata chakula cha mchana hapo jana.
Niseme kwamba nyie ni wawakilishi kama sisi, mnawakilisha Tanzania mkiwa nje ya nchi hapa.
So all of you are ambassadors, not just like the embassy, but you're ambassadors for the entire country while you're here in Cairo and while you're in this competition.
Kwa hiyo pia niwatakie kwamba mchezo unaokuja muuchukulie kama kigezo ambacho kitawapa mwanga katika hatua ambao mnakwenda kuifuata sasa hivi. Pia niwapongeze sana kwa hatua ambao mmefikia na kwamba mechi yenu mnaokuja ni ya heshima kwa sababu tayari mmeshafuzu kwenda robo finali. Na hapa sasa hivi Cairo nzima na Misri wanajua mko hapa.
He says the whole of Cairo and the whole of Egypt knows that Simba is here in Tanzania. Here in Egypt, sorry.
Ya, Simba sasa hivi ni timu kubwa na sasa hivi hata kwenye mataifa mengine ya Kiarabu wana hofu na nyie.
Simba is now a very, very big brand. Not only does everyone know of Simba in Egypt, but also in the region. A lot of the Arab-speaking countries now know of Simba.
Lakini kwa kumalizia, niwakaribishe sana tena hapa Misri na niwatakie wote maandalizi mema kwa mchezo ambao unakuja siku ya Ijumaa. Na mwisho niwapongeze viongozi wote wa timu, ikiwa ni wa makocha na wote na Madam CEO kwa kusimamia vizuri maandalizi ya timu hii ambao sasa hivi ni icon katika Afrika sasa hivi. Na kwa ubalozi tunaahidi kutoa msaada wowote ambao mtahitaji kuweza kufanikisha mchezo wa Ijumaa.
Na kikosi cha timu ya Biashara United kutokea mkoani Mara siku ya jana kimefanya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wao wa kesho, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao watawakaribisha mafande wa jeshi la polisi Tanzania kutokea kule mkoani Kilimanjaro. Na mchezo huo utapigwa siku hiyo ya kesho kama nilivyopata kukwambia, na itakuwa ni mechi ambayo Biashara United kama imeanza maisha mapya hivi bila ya kocha wao Francis Baraza, kocha ambaye ameifanya Biashara kung'ara kwelikweli katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu, kwani mpaka sasa ipo nafasi ya 4. Twende tukashuhudia kidogo tu namna ambavyo Biashara inajifua, alafu tukirejea nitakupa takwimu kuelekea katika mchezo huo wa hapo kesho. Naam, vijana hawa wa Biashara wakipiga tizi la nguvu Kuhakikisha kwamba siku ya kesho Polisi Tanzania hawafui dafu, wataondoka mikono mitupu, lakini mpira ni dakika 90. Tushuhudie, tusubiri na kushuhudia kuona namna ambavyo mchezo utakuwa. Na tukija katika takwimu moja kwa moja za mchezo wa Biashara United dhidi ya Polisi Tanzania, head to head, kwa maana ya kwamba walivyokutana, wamekutana mara tatu na kila timu imepata ushindi mara moja na sare moja. Hivyo mpaka sasa hakuna mbabe katika michezo mitatu iliyopita. Kwa hiyo huenda katika mchezo wa kesho timu hizi zikapata mbabe mmoja akalipatikana mbabe, kwa sababu moja sare, moja ushindi, moja ushindi. Na Januari 8 mwaka 2020 mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezo ulipigwa katika uwanja wa Biashara United huko Mara, na Biashara United pia alifungwa mchezo huu wa sare waliupata katika uwanja wa Shirika Moshi. Na Januari 14, Julai 14, 2020, huu sasa ulikuwa ni mchezo wa marejeano wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Biashara alipoteza nyumbani kwa goli 1-0. Na Oktoba 25 mwaka 2020, Tanzania Prisons, Polisi Tanzania naye alipoteza nyumbani bao 1-0. Kwa hiyo hapa Biashara United alilipa kisasi cha kupata ushindi ugenini. Na michezo minne ya Biashara United ilipokuwa nyumbani uwanja wa kumbukumbu ya Karume kabla mchezo wa leo, kwa maana ya kwamba kabla mchezo wa kesho, michezo minne ya Biashara United ya mwisho, rekodi ya Biashara United katika uwanja wa nyumbani kabla ya mchezo wa kesho ipo hivi: tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021 wanamchapa Ruvu Shooting 3-0, mchezo ambao naweza nikasema ni wa mwisho kabla ya huu wa kesho. Februari 18 akiwa nyumbani anapoteza bao 1-0 na mnyama Simba, kama unakumbuka bao la Bernard Morrison. Na Desemba 22 mwaka 2020 Biashara United anamtandika Tanzania Prisons bao 2-0. Na Desemba 18, 2020 Biashara United anamtandika Mbeya City mabao 3-0. Kwa hiyo ukitazama rekodi hii inaonyesha kwamba ukiacha Simba ambaye unaweza usiajaji sana matokeo ya Biashara kupoteza 1-0 kutokana na ubora ambao wanao Simba, lakini ukiangalia katika michezo mingine yote Biashara United amepata ushindi. Kwa hiyo hii ni tafsiri kwamba katika siku ya kesho Polisi Tanzania wana kazi kubwa ya kufanya. Na rekodi tano ambazo zinazoipa Biashara United kupata matokeo chanya dhidi ya Polisi Tanzania zipo hivi. Biashara United ni timu ya tatu kwa idadi kubwa ya mechi ilizoshinda katika ligi ya VPL ikiwa imeshinda mechi 11, ambapo vinara wameshinda mechi 14 Simba hao, na Dar es Salaam Young Africans wakiwa wameshinda 14 ikifuatiwa na Azam waliofunga 12. Kwa hiyo idadi ya ushindi wa mechi, Simba ameshinda mechi 14, Yanga mechi 14, Azam mechi 12, anayefuata ni Biashara United. Kwa hiyo unaweza ukasema Biashara United ni timu ya nne kwa ubora wa kushinda michezo hapa Tanzania bara. Biashara United mara imefunga mabao 8 kwenye michezo minne ya mwisho ya nyumbani. Kwa ina maana katika michezo minne ya mwisho Biashara United amefunga mabao 8. Ana wastani wa kufunga mabao mawili katika kila mchezo. Na kwenye michezo mitatu ya mwisho ya nyumbani na ugenini, Biashara United imepata clean sheet kwenye michezo mitatu. Kwa hiyo last 3 games Biashara wamepata clean sheet tatu, kwa maana ya kwamba katika michezo mitatu ya mwisho Biashara United haijaruhusu wavu wao kuguswa. Na mchezo wa mwisho kati ya Biashara United dhidi ya Polisi Tanzania, Biashara United ilifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Deogratus Judika. Kwa hiyo mchezo wa mwisho ugenini Biashara anapata ushindi. Je, kesho nyumbani? Hiyo ndo maana kwamba wana asilimia kubwa za ushindi. Na kwenye mzunguko wa pili Biashara United imecheza michezo 6, na katika michezo hiyo imefungwa mchezo mmoja tu ambao walifungwa na klabu ya soka ya Simba, bao la Bernard Morrison. Kwa hiyo katika michezo mitano, katika michezo 6 wamepoteza mmoja tu. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo Biashara yuko vizuri. Hizo ndo takwimu za Biashara United kuelekea mchezo wa kesho. Tukimaliza na taarifa ya mwisho upande wa hapa nyumbani ni taarifa ya timu ya taifa Tanzania.
Imeporomoka viwango nafasi mbili katika viwango bora vya FIFA ambavyo vinatolewa. Na katika tebo hii hapa Belgium ama Ubelgiji anaongoza akiwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili yupo Ufaransa, nafasi ya tatu ni Brazil, nafasi ya nne ni England, nafasi ya tano ni Spain, nafasi ya saba ni Italy, huku Tanzania tukishika nafasi ya 137 tukiporomoka nafasi mbili, ile nafasi ya 135 ambayo ilikuwepo katika listi ya mwisho ambayo FIFA waliitoa. Hayo ndo ambayo yalijiri kwa upande wa hapa nyumbani. Kimataifa, kama unavyofahamu, usiku wa kuamkia leo ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League iliendelea kwa michezo miwili, PSG na Bayern Munich. PSG alipata ushindi wa mabao 3-2 akiwa ugenini katika dimba la Munich, huku kijana Kylian Mbappe Lottin akiendeleza moto wake, kwani siku ya jana alifunga mabao mawili huku bao lingine likifungwa na beki wa raia wa Brazil Marquinhos baada ya kupokea pasi safi kutokea kwa Neymar. Chelsea chini ya kocha Thomas Tuchel wameendelea kufanya vizuri baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0, bao la Ben Chilwell pamoja na kijana Mason Mount ambaye anazidi kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa haraka haraka tukitazama tetesi za usajili, klabu ya Manchester City ina mpango wa kuongezea mkataba nyota Phil Foden pamoja na Raheem Sterling katika dirisha kubwa la usajili ama ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Na Chelsea wamepania kuweka kiasi cha paundi milioni 86.3 kwa ajili ya kumsajili nyota Romelu Lukaku, huku Tottenham inadaiwa inamfukuzia kwa karibu beki wa timu ya Southampton Vestergaard ili aweze kujiunga na miamba hiyo ya soka ambayo inanolewa na kocha Jose Mourinho. Huku kocha wa Arsenal Mikel Arteta amemwambia nyota wake Lucas Torreira asubiri subiri kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda katika timu ya Boca Juniors kwa mkopo. Kwa sasa Torreira anacheza timu ya Atletico Madrid kwa mkopo ikiwa kama mabadilishano na nyota Thomas Partey ambaye amejiunga na Arsenal. Hivyo Lucas Torreira anataka kujiunga na timu ya Boca Juniors. Mwisho wa habari za michezo kimataifa, na ndo mwisho wa kipindi cha Spoti Starehe kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafika tamati. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira, lakini usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube tunatumia Times Majira TV. Shukrani kwa Idi Lugendo aliyekuwa akisimamia matangazo haya. Mimi kwa leo sina la ziada, tukutane tena siku ya kesho. Nikutakie jioni njema, kwa heri.